Tuna hii picha ambayo ni Iceberg of Success, na nitaenda kuongelea kidogo kuhusu hayo maneno ambayo kwenye picha hapo, ili unaponunua hii picha isiwe kama ni picha tu, lakini ni picha ambayo itakuja kusaidia katika mambo yako yote ambayo ya maendeleo unayofanya. Kwa hiyo tukianza na hilo neno hard work. Hard work wanasema kwamba in a great deal of effort or endurance. Unapoanzisha biashara yako, kawaida lazima utakutana na vikwazo viwili vitatu. Sawa? Lakini lazima uamue kwamba nachoenda kufanya lazima kitafanikiwa. Sawa? Usikate tamaa. Tunapokuja katika persistence, anasema the fact of continuing in an opinion or course of action in spite of difficulty or opposition. Kwa hiyo umeanzisha biashara yako ina mwaka mmoja na miaka miwili, hupati phone calls, hupati gigs, isikukatishe tamaa. Kupersist ndio kufanikiwa. Usipo persist, ukitoka nje ya industry utasahaulika. Kwa hiyo kaa ndani ya industry. Tukija katika neno la late nights. Late nights sio kwamba kukesha usiku, lakini unapoingia katika kufanya kitu chako, let's say kama una ofisi, wafanyakazi wako wanaingia saa 2, saa 1, wakatoka saa 11, lakini wewe utabaki kama bosi kuendelea kutafuta deals, ku make more phone calls, kutafuta more gigs ili kuweza kupanua kampuni yako na biashara yako. Kwa hiyo late nights ni muhimu sana. Tukija katika neno la sacrifice. Sacrifice nafikiri katika maneno yote hapo yanabeba karibia asilimia 80 ya hii picha. Sacrifice anasema give up something of lower nature to gain something of higher nature. Kwa hiyo tuseme kwamba una biashara yako halafu haipati wateja. Mfano kama mimi nilianzisha hii biashara ya sabuni zamani. Sawa. Strategy ambayo nilikuja nayo ilikuwa ni kugawa free hizi sabuni ili watu waweze kuzizoea na kuijua kwamba hiyo sabuni ina kazi gani na inafanyaje na inamletea manufaa gani katika ngozi yake. Kwa hiyo ilibidi ni sacrifice amount of soaps ili product yangu ijulikane. Na vile vile hii sio kwenye biashara tu, hata kwenye mambo ya ndoa, katika mambo ya elimu, lazima sacrifice kitu cha lower nature ili kupata kitu cha higher nature. Tukija katika discipline. Sawa. Discipline ni kitendo cha kujipa wewe order na hiyo order uifuate. It's an ability of giving yourself an order and follow it. Kwa let's say kama unasema kwamba nataka nipungue uzito. Sawa, utasema kwamba sitakula tena junk food, nitaenda kufanya mazoezi kila siku labda siku 5 ndani ya wiki. Hiyo ni order ambayo umejiwekea mwenyewe, lazima ukafanye. Kwa lazima ufanye. Sawa. Criticism. Sawa. The expression of disapproval or of someone, of something on the basis of perceived faults or mistakes. Watu ambao watakuja kucriticize wapo wengi, lakini hawa ni watu ambao ni muhimu sana katika biashara yako au katika kitu chochote cha maendeleo unachokifanya. Hawa ndio fuel ya wewe kuendelea kukazana kufanya kitu ambacho umekitazamia kwamba kitakutoa kimaisha au kitakupeleka kutoka point A kwenda point B. Haters lazima wawepo. Doubts, a feeling of uncertainty or lack of conviction. Kawaida unapoanzisha biashara yoyote, mtu unakuwa na doubts. Sawa? Lakini doubts haitakiwi ikufanye ushindwe kufanya kitu ambacho umekitazamia kukifanya. Doubts zinakuja na kuondoka, ni kama upepo. Sawa? Kwa hiyo doubts and unaweza kutumia doubts kwa advantage yako. Sawa? Kwa hiyo doubts sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ambacho kinakufanya uweze kufikiria zaidi. Failure. Failure mimi nafikiri ni kitu ambacho mfano kama kwenye sabuni hii tulikuwa tunaifanyia kazi, tumefeli zaidi ya tuseme mara 100 paja kufikia katika hali hiyo hapo. Sawa? Kwa hiyo failure ni part and parcel of the process ya success. Tukija kwenye risk, risk zipo.
Na lazima mtu uweze kusoma vitabu, uattend seminars, kuweza kujua hii biashara inayofanya ina risk kiasi gani. Lakini usiogope ku take risk, kwa sababu usipo take risk huwezi kufanikiwa in life. Ndio iko hivyo, utabaki kwenye comfort zone na hauwezi kujua una potential kiasi gani. Kwa hiyo lazima uwe na calculated risk, uweze ku minimize risk, lakini ku take a risk is a must. And finally tunakuja kuangalia success, the accomplishment of an aim or purpose. Sawa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu wote watakiona baada ya kufanikiwa, baada ya kupitia vitu vyote nilivyovitaja hivyo chini hapo, success itakuja kuonekana kama ukivifuatilia hivyo vitu in a positive way. Thank you so much and stay safe.